Hello guys, how are you? Leo tutazungumzia matumizi ya on. Sawa? Yeah. On tukizungumzia pengine kitu fulani kipo kwenye, sawa? Kipo juu ya kitu fulani. Sawa? On, tunatumia on. Sawa, kwa mfano labda kikombe kipo kwenye meza. The cup is on the table. Sawa? Kwa mfano kama hapa using on, matumizi ya on, tukizungumzia kitu fulani kuwepo juu, kuwepo sehemu au kwenye kitu fulani, juu ya kitu fulani, kwa tunatumia on. Sawa, kwa mfano on the chair, kwenye meza. Sawa, on the chair. The remote is on the bed. The remote is on the bed, kwamba remote ipo kwenye kitanda. Sawa, maana yake ni juu ya kitanda. The book is on the chair, kwamba kitabu kipo kwenye kiti au juu ya kiti. On the chair. The jug is on the table, jug lipo kwenye meza. The shirt is on the bed. The shirt is on the bed, kwamba shati lipo kwenye kitanda. The phone is on the sofa, kwamba simu ipo kwenye sofa. The cat is on the roof. The cat is on the roof. Huyu cat maana yake ni paka. Yupo roof maana yake ni tunaweza tukasema ni huku juu kwenye paa, huku tukasema sawa, roof. The rat is on the box. Kwamba panya yupo kwenye box, maana yake juu ya box. The clock is on the table, kwamba saa ipo kwenye clock, maana yake ni saa. The clock is on the table, saa ipo kwenye meza. The map is on the wall, kwamba ramani ipo kwenye ukuta. Sasa kwa hiyo unapozungumzia kitu fulani kipo kwenye kitu fulani au juu ya kitu fulani, kama shati lipo kwenye kitanda, simu ipo kwenye kitanda, tunatumia on. Sawa, kwenye. Kuna homework hapa, I'm sitting dash dash the chair. Utachagua kati ya in au on. Thank you.